Ebana, huyu ni mtu wa mwisho kabisa duniani aliyeishi katika mapafu ya chuma. Alikuwa anaishi katika mapafu hayo kwa muda wa miaka 73. Akiwa ni miaka 5, basi Paul Alexander ambaye kwa hivi sasa alipata changamoto, na changamoto hiyo basi ilimfanya endapo kama atatoka ndani ya chemba hii ambayo chemba hii ni ya chuma, basi angeweza kupata suffocation. Basi kwa kifupi alipata changamoto ambayo basi ni ya polio mwaka 1952. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto hiyo ili wazazi wake waweze basi kusevu maisha yake, basi walikuwa hamna namna nyingine bali walimweka katika chumba au chuma kilichokuwa kina mapafu ya chuma. Basi walikuwa hamna namna nyingine. Alikuwa na uwezo basi wa kupata chakula kila siku, basi huwa anaswaki na kujiweka sawa katika swala zima basi la muonekano wake. Alikuwa ana shave nywele zake, lakini pia hakuishia hapo. Akiwa na miaka 40 Paul aliweza basi kufaulu mtihani wa bar. Mtihani huo ambao basi ulimfanya yeye mwenyewe binafsi aweze kuwa professional lawyer. Kwa miaka mingi sana Paul aliweza pia kuandika kwa kutumia mdomo wake. Aliweza kuandika peji 169. Lakini pia kile ambacho kimewashangaza watu wengi ni yale yote ambayo alikuwa anayakumbuka na kuweza basi kuiandika katika kitabu hicho. Kikubwa zaidi Paul ambacho basi aliweza basi kikamtokea katika maisha yake. Basi Paul alifariki 2024 mwezi wa 3 akiwa na miaka 78 katika mji unaoitwa Dallas, Texas huko Marekani. Basi tumwombee tu kwamba ni mmoja kati ya binadamu ambao katika dunia hii basi amewashangaza wengi kwa yale ambayo yameweza basi kutokea. Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Raha milele wape Bwana na mwanga milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ni yale ambayo nilikuwa nimekuandalia, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.